Alhamdulillahi alqail, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajri wa layalin ashr, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-khaliq alladhi yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mukhtar wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Ibadallah, enyi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika juzu ya 20 amman khalaq, katika sura ya 28 sura Al-Qasas aya ya 68 kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo na anachagua. Ndugu zangu, nimeamua kuyazungumza maneno haya kwa kuwa tuko katika masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo yamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, inna Allaha yakhtaru al-azminatu min al-azmina wa yakhtaru al-amkinata min al-amkina wa halu majara. Mwenyezi Mungu huteua masiku katika masiku, yani akayafanya ni bora, na huteua maeneo katika maeneo akayafanya ni bora. Kwa mfano, katika wiki siku yake bora iliyoteuliwa ni Ijumaa, na hivyo hivyo katika miezi pana baadhi ya miezi ambayo ni mitukufu, na katika masiku yako masiku ambayo ni matukufu. Ndugu zangu, hivyo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi istafa. Mwenyezi Mungu anateua katika malaika wajumbe na katika watu. Huo ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuteulia masiku haya 10 katika mwezi huu wa Dhulhijja ili yawe ni masiku matukufu ambayo ndani yake tutaweza kufanya amali mbalimbali, lakini miongoni mwa amali hizo ni watu kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Kaaba. Ndugu zangu, katika sura Al Imran aya 96 97 Mwenyezi Mungu amesema, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizo anasema kwa yakini Mwenyezi Mungu ameiweka nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyo katika eneo linaloitwa Bakka au ukipenda Makka, yenye baraka na uongofu kwa walimwengu wote. Humo mna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu na ukongwe wa nyumba hiyo, na katika ishara hizo ni mahala ambapo aliposimama Ibrahim. Huwa Baitullah, hiyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wa fihi shawahid ala binai Ibrahim lahu, na kuna ushahidi unaothibitisha kwa Nabii Ibrahim kuijenga nyumba hiyo. Hawakujenga hivi hivi tu Ibrahim, kama tulivyosema, yeye Mwenyezi Mungu yakhluqu ma yashau wa yakhtar, yeye Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo na anachagua. Amewachagua watu katika watu, akawafanya baadhi yao wawe ni mitume, akayachagua masiku miongoni mwa masiku, akayafanya ni masiku matukufu, akayachagua maeneo miongoni mwa maeneo akayafanya ni matukufu, akawachagua malaika miongoni mwa malaika Akawafanya ni malaika wakuu wanaotiiwa na malaika wengine. Ndugu zangu, inna Allaha ikhtara Ibrahima wa Ismail fi binai hadha albayt. Mwenyezi Mungu alimchagua Ibrahim na Ismail alayhim assalam kwa ajili ya kuijenga hiyo nyumba yake tukufu ambayo watu wanakwenda katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja kwenda kutekeleza amali ya hija. Inshallah nasi Mungu atujalie katika hao watakaojaliwa kwenda. Ndugu zangu, katika Surat al-Baqara aya 127 Mwenyezi Mungu amesema, wa idh yarfa'u Ibrahima alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Kumbuka pale alivyokuwa ananyanyua kuta za jengo hilo Ibrahim na Ismail, watu walioteuliwa na Mwenyezi Mungu kwa kazi hiyo tukufu, lakini wakiwa wanaomba katika dua yao wanasema rabbana taqabbal minna, Mwenyezi Mungu tunaomba utukubalie amali yetu hii, innaka anta samiu alalim, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Hapa tunajifunza nini ndugu zangu? Istami' lihadha ad-du'a wa ayu shay'in nata'allam adabu an-nubuwa wa imanu an-nubuwa innahu talabun lilqabul. Katika dua hii sisi tunajifunza adabu na heshima ambayo waliokuwa nayo mitume hawa. Ndugu zangu, fikiria neno moja tu. Maanake sisi ndugu zangu, katika udhaifu tulionao, radhina bi adna din, si tumeridhika kwa dini za viwango vya chini. Anayesali Ijumaa ameridhika, anayesali Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani ameridhika, na hali uchaji wetu Mungu ndugu zangu ni mdogo sana. Hudhuri ya nyoyo zetu tunaposimama mbele za Allah. Mimi ngoja nikupe tu mfano hapa hapa, utakwenda kuufikiria mwenyewe. Fikiri labda wewe unasali, imamu yuko iyaka naabudu, na wewe hapo ni mpenzi wa Yanga au ni mpenzi wa Simba, na redio kule inatangaza, halafu inawataja wale wachezaji washambuliaji, yani anatajwa Kamusoko na anatajwa Kichuya. Sasa nasema Kamusoko Kichuya akiwa pale kwenye kabla hajataja kwamba je ni Yanga au ni Simba, niambie tu kweli, wewe utaendelea kuwa uko hadhiri na imamu au unataka kujua kama kwamba ni Kamusoko au Kichuya? Ucha Mungu wenyewe uko kiwango hicho, halafu wewe unakuwa umeridhika, yani radhina bi adna din, tumeridhia kwa viwango vya chini. Hebu angalia watu hawa Ibrahim na Ismail wanajenga Kaaba. Kwanza wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na kisha kazi ile wameteuliwa na Mungu, na tena kwa maelezo yake kabisa Mungu kwamba antahira baitia litaifina walakifina warukai sujud, ni watu walioteuliwa, wao ni mitume, wanajenga Kaaba kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwamba itwahirisheni nyumba yangu kwa ajili ya watu ambao wanaotufu na wanaofanya ibada nyingine, lakini bado wanasema rabbana taqabbal minna, yani wanaomba kabul, wanaomba Mungu akubali. Je, namna gani sisi tunapofanya hizi kazi zetu za mambo ya Allah, namna gani unapotoa wewe sadaka yako katika nyumba yake hii Allah, wewe unaona kwamba umebahatika? Je, wewe unaona kwamba Mola wangu katika neema ulizoneemesha hiki ni kichache katika ambacho nilichokitoa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huduma yako? Hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu na wanajenga Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu, na kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, lakini bado unyenyekevu wao, adabu yao kwa Mola wao, wanaomba kabul, wanasema rabbana taqabbal minna, Mwenyezi Mungu tunaomba ukubali hii amali yetu. Ndugu zangu, Hao wawili ni wateule wa Mwenyezi Mungu. Tumesoma wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo na anachagua. Hao ni wateule wa Mwenyezi Mungu, Ibrahim na Ismail alayhim assalam, walioteuliwa kwa ajili ya ujenzi wa Kaaba. Napenda kuwaambieni ndugu zangu, hizi kazi za dini zote kabisa, tangu kutoa sadaka mpaka kuhubiri mpaka kusomesha, mtu hawezi kuzifanya mpaka Mungu amkubali. Hii inaitwa fi sabilillah, katika njia ya Mungu. Hata usishangae kwamba mbona kuna watu wengine wana mali nyingi, mbona mali hizo hazitumiki fi sabilillahi? Zitatumika fi sabilillahi bila kibali cha mwenye njia? Si ni mpaka Mungu aikubali elfu yako itumike ajili ya spika yake, itumike ajili ya umeme wake, itumike kwa ajili ya nyumba yake. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anayejaliwa na Mwenyezi Mungu wakati wake au mali yake kutumika fi sabilillahi, mtu huyo amebarikiwa sana. Mungu anateua, tumesema wayahtaru alazminatu min alazmina, Mungu huteua baadhi ya nyakati zikawa zina ubora zaidi. Saizi tuko katika 10 la Dhulhijja, lakini sasa kuna swali moja hapa aliwahi kuulizwa mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, suila an ashri Dhulhijja wal ashri al-awakhir min Ramadan ayyuhuma afdal. Aliwahi kuulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba je, ubora wa masiku 10 ya Dhulhijja na yale masiku 10 ya 10 la mwisho, je, lipi ni bora zaidi? 10 hili za Dhulhijja na lile 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Akajibu kama ifuatavyo: ayyam ashri Dhulhijja afdal min ayyam al-ashr fi Ramadhan. Naomba mnisikilize sana. Michana ya 10 hili la masiku 10 ya Dhulhijja ina ubora kuliko michana ya 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Michana, kufafanulia tutaelewa. Walayali, na mausiku yani nyakati za usiku za 10 hili ya Dhulhijja na yale masiku 10 nyakati zake zile za 10 la mwisho wa Ramadhani, nyakati zake za usiku katika yale masiku 10 zinashinda nyakati za usiku wa 10 hili la Dhulhijja. Kwenye mchana wa masiku ya Dhulhijja zimebebwa na ile siku inayoitwa Arafa, na katika nyakati za usiku wa masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani zimebebwa na ile inna anzalnahu fi lailatil qadri. Kwa hivyo michana ya 10 hili la Dhulhijja ina utukufu kuliko michana ya siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Lakini nyakati za usiku za 10 la mwezi wa Ramadhani zinazidi nyakati za usiku za masiku 10 ya Dhulhijja. Yaani ina maana hivi, ile michana ya Dhulhijja imebebwa na ile siku ya Arafa, na nyakati za usiku wa 10 la mwisho zimebebwa na ule usiku wa Lailatul Qadri. Tena hapo ndugu zangu, kuna jambo ili nimaliza hutuba hii ya mwanzo ambalo tunapenda tuelewe. Allahu Akbar. Yaani vitu hivi, angalia ndugu zangu, utukufu uliobebwa na mambo haya. Unajua hii Hii siku ya Arafa ambayo iko katika masiku haya 10, hiyo siku ndio siku iliyoteremka ile aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dinan. Hiyo siku aya hiyo ilipoteremka, Bwana Mtume alikuwa katika Arafa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini angalia na ule usiku wa Lailatul Qadri, Mungu amesema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, na akasema inna anzalnahu fi lailatul qadri. Angalia kule kuna Qur'ani na huku kuna Qur'ani. Kule kwenye Lailatul Qadri ni usiku ulioteuliwa uwe ni usiku wa mwanzo wa kuteremka Qur'ani, na katika Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alikamilisha hii dini kwa kusema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiliza neema zenu, neema zangu kwenu, wa raditu lakum alislama dinan, na nimeridhia Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alqa'il wal fajri wa layalin ashr, wassalatu wassalam ala man minhu inshaqqa al-qamar wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Ayuha al-ikhwan, qulna wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ndugu zangu, tumesema katika hutuba yetu ya mwanzo, hiyo aya ninayoikariri imo katika Surati Al-Qasas aya 68. Na Mola wako anaumbwa apendavyo na anachagua. Uchaguzi ni wake yeye Mwenyezi Mungu. Mungu huchagua watu katika watu, baadhi yao akawafanya ni mitume, yani wakawa wana utukufu, ingawa watu wote ni watu. Na kuuliza katika tafakuri yako, je, wewe unalingana na baba yako na mama yako? Baba yako na mama yako si ni watu, lakini na wewe si ni mtu, lakini wewe unalingana na wazazi wako daraja yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huteua watu katika watu akawapa hadhi zaidi, na huteua baadhi ya masiku katika masiku akayapa ubora zaidi, na Mwenyezi Mungu huteua maeneo zaidi ya maeneo mengine. Tunazungumza hapa tukiwa Shinyanga katika msikiti wa marehemu shekhe wetu Mufti Sheikh Issa Shaaban Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Je, unaweza ukalinganisha majengo Shinyanga na Maka? Unaweza ukalinganisha na Madina? Unaweza ukalinganisha na Baitul Muqaddas? Mungu huteua maeneo zaidi ya maeneo mengine akayapa ubora. Kwa hivyo vitu vilivyopewa ubora na Mwenyezi Mungu unatakiwa uamiliane navyo kwa ubora. Ndugu zangu, wanawachuoni wanasema hivi, tatadhaafu alhasanat bihasbi alazminatu walamkinati wadarajatu alamil. Tatadhaafu alhasanat bihasbi alazminati walamkinati wadarajatu alamil. Mema au malipo huwa yanaongezwa kwa mtu kulingana na nyakati yalipotendwa na eneo yalipotendewa na daraja ya mtendaji. Tatadhaafu alhasanat bihasbi alazminati walamkinati wadarajatu alamil. Mema huwa yanaongezewa malipo kulingana na nyakati. Kwa mfano, tuko katika masiku bora, masiku 10 katika mwezi wa Dhul Hijja. Kwa hiyo mema yanaongezwa malipo bihasbi alazminati, kulingana na yani nyakati. Ndugu zangu, ubora wa masiku haya, inna Allah qasama biha Waliqsami bishaiin dalilu ala ihtimamihi. Tumeisoma ile aya katika sehemu ya mwanzo na ya pili, ile aya inasema walfajri wa layalin ashri, Mwenyezi Mungu anauapia wakati wa alfajri na anayaapia masiku haya. Na Ibn Abbas amesema kwamba hayo yaliyoapiwa, yaani masiku 10, ndiyo haya ambayo ya tulionayo hivi sasa. Na salafu na salihina, kutokana na Abu Uthman an-Nahdi anasema kanu yu'adhimuna thalatha asharat, al-ashr al-akhir min Ramadan wal-ashr al-awwal min Dhul Hijja wal-ashr al-awwal min al-Muharram. Salafuna salihina, waja wema ambao waliokuwa kabla yetu, walikuwa wanaadhimisha masiku 10 hayo matatu, yaani masiku 10 10 10 katika nyakati tatu tofauti. 10 walilokuwa wanaliadhimisha sana katika Ramadhani ni 10 lile la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, lakini na 10 la mwanzo katika Dhulhijja ambalo ndilo tulilonalo hivi sasa, na 10 la mwanzo la mfungo 4. Makumi haya matatu walikuwa wanaadhimisha kwa kuyatendea kheri nyingi. 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani na 10 la Dhulhijja na 10 la Muharram. Kwa sababu katika 10 hili ndani yake kuna Arafa, na katika fadhila zake ni kama tulivyosema kwamba katika fadhila zake ni kwamba Mwenyezi Mungu ameitimiliza hii dini katika siku ambayo ya Arafa, ambayo siku ya Ijumaa. Wa fihi tustajabu dua, na katika siku hiyo ya Arafa dua zinakubaliwa. Kwa hivyo tunatakiwa tuzidishe kuomba dua. Wa fihi yubahi bi ahli al-Arafat qailan indhuru ya malaikati ila ibadi jauni shughdan ghubra. Na katika siku hiyo ya Arafa, kwa wale mahujaji waliosimama katika viwanja vya Arafat, Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa kuwaambia malaika wake kwamba indhuru ya malaikati ila ibadi jauni shughthan ghubra, hebu waangalie waja wangu. Mungu akwite wake, waangalieni waja wangu. Paka mcha Mungu mmoja alisema, wa mimma zadani sharfan wa tayhan wa kittu bi akhmusi ata thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmadan li nabiyya. Wa mimma zadani sharfan wa tayhan wa kittu bi akhmusi ata thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmadan li nabiyya. Anasema na katika jambo ambalo linalonitia furaha na fahari, nikakaribia kuikanyaga sayari ya Thuraya kwa unyayo wangu, ni kuingia Mola wangu katika orodha ya wale waja ambao unaowaita ibadi, waja wangu. Mungu akuite wake. Atakuitaje wake kama yale yake wewe siyo yako? Huyu Daud alayhi salam Mungu alimtaja akasema, wadhkur abdana Daud dhal aid innahu awwab. Wadhkur, mtaje, abdana, mtumishi wetu Daud dhal aid, yani kathiru taat, mtaje, mkumbuke mja wetu Daud mwenye kheri nyingi, innahu awwab, hakika yeye alikuwa ni mwenye kurejea. Na Mungu akamjalia Daudi huyo akampa mwana. Mungu anasema wa wahabna li Dauda Sulaiman ni'mal abd innahu awwab, na tulimpa Daudi mwana aitwaye Suleiman, ni'mal abd. Mungu anamuita ni'mal abd, mja bora. Lakini katika ubora wake ni nini? Ni mja mwenye tabia ya shukurani. Ndio Alisema katika dua yake kama ilivyo katika surati An-Naml, alisema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Mola wangu niwezeshe niweze kuzishukuru neema ulizoneemesha mimi na wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardahu, na niweze kutenda mema unaoyaridhia. Wa adkhilni, Mola wangu naomba uniingize, birahmatika. Hebu angalia hili neno birahmatik, naomba uniingize kwa rehema, yani la yad'u bilistihqaq, haombi kwa sababu anastahiki. Angalia wenzetu walivyokuwa, baada ya kustahiki anajiona hastahiki. Je, siye tusiostahiki mbona tunajifikiria tunastahiki? Ndugu zangu, niseme nini niache nini? Lakini acha tumalize tu kwa maneno machache. Saumu ya siku ya Arafa malipo yake tukafaru sanata almadhiyati walqadima, inafutisha madhambi ambayo yaliyopita na yajayo. Kwa kumaliza, hebu na tumtaje Imamu na Shafi'i, wasikie waje waliokuwa wanyenyekevu mbele ya Rabu wao. Siku ya mauti ya Imamu, mwanafunzi wake Al-Muzaniyu anamwambia, kaifa asba'ta ya imam, Imamu umeamkaje? Sikia maneno ya Imamu Shafi'i, alisema asbahtu min ad-dunya rahilan walilikhwani mufariqan wa ila rabbi waridan walisui amali mulaqiya fama adri aruhi tasiru ila aljannati fauhanniha am tasiru ila an-nari fau'azziha walamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu ar-rija minni nahwa afuka sullama ta'azzamani ya dhanbi. Wakubwa wanasema hivi, wewe ndio umeridhika na saratani, wewe umeridhika na Ijumaa. Imamu anaulizwa na mwanafunzi wake Al-Muzani siku ya mauti yake, umeamkaje imamu? Imamu Shafi anasema asba'tu min ad-dunya rahilan, nimeamka leo nikiwa nasafiri kuitoka dunia. Walil ikhwani mufariqan, nikiwa naachana na ndugu zangu. Wa ila rabbi waridan, na kituo changu ni kwa Mola wangu. Walisui amali mulaqia, na kwenda kukutana na mabaya yangu. Wema wanajiita wabaya, watu waliotenda mema ambayo yamebaki duniani yakiwa ni athar. Atharuhum tumbika an akhbarihim tilka al-atharu tadullu ilayhim fanzur ba'dahum ila al-athar. Watu walioondoka duniani wakaacha mambo yaliyobaki yanayosaidia Uislamu. Mimi na wewe tukifa, ikiambiwa Amiri Lulu amekufa, sawa, ameacha nini? Ni nini athari iliyobaki duniani ulioiacha inausaidia umma na dini yako? Imamu anasema walisui amali mulaqia, na kwenda kukutana na mabaya yangu. Fama adri, sijui, aruhi tasiru ila aljannati fauhaniha am tasiru ila nari fauaziha, sijui kama je roho yangu itakwenda peponi niweze kuipongeza au itakwenda motoni niweze kuipa pole. Ndugu zangu, Mungu atujalie tutende matendo ya kheri. Na vile vile patakuwa na ijtimai hapo Mwanza kubwa tarehe 13 hadi 16 mwezi wa 9. Ndugu zenu kutoka maeneo mbalimbali watahudhuria hapo Mwanza, Igoma, Nyamhongolo tarehe 13 hadi tarehe 16 mwezi wa 9 inshallah. Jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz yenye makao yake Gongo la Mboto wanawaalikeni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa fil ashabi al-afadil Sayyidina Aba Bakr as-Siddiq.
سيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن العفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم إنا عبيدك بني عبيدك بني إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا من الذين يخافونك واتقاك. وصل اللهم على محمد وآله وأصحابه وسلم، وأقم الصلاة.